Kumekuwa na vita kubwa sana kwa habari ya uzazi, kwa habari ya uzao. Nami siku ya leo Mungu amenituma niombe nawe ambaye ni mama, umelibeba kusudi, umebeba ndani ya tumbo lako kusudi la Mungu, umebeba uzao ndani ya tumbo lako, na shetani anapambana naye ili mradi tu aweze kuharibu kusudi hilo, lakini Mungu yuko upande wetu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwa maombi tunaweza tukamshinda roho za operation, roho za matatizo ya mimba kuharibika, roho za mauti kwa wazazi na roho za uharibifu wa watoto. Nami siku ya leo Mungu amenituma niombe na wewe mahali popote pale ulipo, ambaye ni mzazi unanisikia, ambaye umebeba kusudi ndani ya tumbo lako, umebeba mimba ndani ya tumbo lako, siku ya leo nakukaribisha katika maombi ambayo yatakusaidia na kukaribisha katika kliniki ya maombi kwa ajili ya wazazi. Ninaamini Mungu ataenda kufanya jambo jipya. Kamata tumbo lako, kamata tumbo lako ambapo kuna kiumbe cha Mungu ndani, kuna kusudi la Mungu ambalo anataka litimie hapa duniani kwa ajili yako kupitia wewe. Nami naenda kukuombea. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mzazi huyu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu ambaye anatarajia kuleta baraka hapa duniani, na shetani naye anataka vuruge kusudi hilo, lakini Mungu uko upande wetu mara zote. Ninaleta Bwana heshima ya mtu huyu, ninaleta Bwana kibali cha mtu huyu. Kila roho ya mateso ya kila namna naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu wa mimba naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za operation nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya giza iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, hiyo roho ya mateso iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho, hiyo roho ya uharibifu, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kujisikia vibaya vibaya tofauti na mtazamo wa kibinadamu, na ukataa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu ya hofu, hiyo madhabahu ya woga iliyokufunga na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za njia kuwa ndogo, roho za uharibifu wa kibinadamu na kataa kwa jina la Yesu. Roho za giza ambazo zinakula watoto wachanga na zivunja kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya hicho kiumbe, naomba kwa ajili ya tarehe ambayo umekadiriwa ikawa ile ile. Na kataa roho za operation, na kataa roho za watoto kufia tumboni, na kataa roho za giza ambazo zinaandaliwa. Viko vikao vinavyoandaliwa kwa ajili ya wazazi waliopo mahospitalini, kwa ajili ya wazazi wanaokwenda kujifungua, kwa ajili ya wazazi wanaokwenda kutimiza kusudi la Mungu. Navunja hizo roho, navunja roho za giza, navunja roho za adui shetani. Ayaachia ewe roho ya kipepo, ewe pepo uliandaliwa kwa ajili ya kuharibu wazazi, kwa ajili ya kuharibu viumbe vya Mungu, ewe pepo uliandaliwa kwa ajili ya kula watoto, ewe pepo uliandaliwa kwa ajili ya kula kusudi la Mungu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Hata kama umetokea baharini, hata kama umetokea wapi, haijalishi umetumwa na nani, navunja hizo roho za giza, navunja hizo madhabahu za mateso, hayaziachie kwa jina la Yesu. Hilo tumbo lako liachiliwe, hilo tumbo lako liachiliwe. Roho ya kuzaa mtoto aliyekuwa na upungufu haina chochote ile, nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu nakataa kwa jina la Yesu. Hizo laana za kwenu, roho za giza za kwenu, maneno mabaya uliyotamkiwa na yafuta kwa damu ya Yesu. Naomba na mtu mmoja wakati huu, najua iko nguvu inakufungua, najua uko nguvu inakufungua. Roho ya pressure, roho ya hofu, roho ya giza, toka kwa jina la Yesu. Achia amani ya mtu huyu, achia furaha ya mtu huyu, achia hicho kiumbe. Kila roho ya kukataa kataa baadhi ya vyakula ambavyo vinafaa kwa ajili ya mwili, na kataa hizo madhabahu, na vunja roho ya giza, na vunja ndoto mbaya, na vunja mawazo mabaya, na vunja roho ya hofu, na vunja roho ya giza iliyoandaliwa kwa ajili yako. Na weka daktari atakayekuja kukuhudumia mikononi mwa Mungu, na weka watu wote watakaosimama na wewe mikononi mwa Mungu. Kila anayeiba nyota za watoto wachanga wanapokuwa hospitalini, kila anayeiba nyota za watoto wadogo anapokuwa hospitalini, na zivunja hizo roho za giza. Ninaamuru hapo ulipo unaponisikia, upokee uponyaji, upokee ujasiri. Ninatunza hicho kiumbe, navunja roho za giza, navunja magonjwa ya giza, navunja magonjwa ya namna zote ambayo yanaambatanishwa na wewe, ambayo yamekufunga kwa namna yoyote ile, na kataa hizo roho za giza, navunja kwa jina Yesu. Ninaamuru kila roho ya kukiri udhaifu, hata kama ulikuwa unazaa kwa operation kwa miaka mingi, lakini liko neno limetumwa kwa ajili yako ya kwamba Bwana anaweza kubadilisha kwa jina la Yesu. Hata kama ulinenewa maneno mabaya juu ya uzao wako, navunja hizo roho za giza kwa jina la Yesu. Hata kama mtoto alikuwa chezi, wacha nguvu ya Mungu ikamfungua wakati huu. Ninaamuru kwa jina la Yesu apokee uponyaji, apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa na kuombea wakati huu. Huenda kuna jambo Mungu amekutendea, unatamani ushare pamoja nami ushuhuda, unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda kuna namna ambayo unahitaji upate msaada wa maombi na maombezi zaidi, unaweza kanitafuta kwa namba hiyo hiyo. Ninakusii na kukushauri ungana na maombi haya mara kwa mara. Kila unaposikia kuna hali ya tofauti katika mwili wako, pray maombi haya. Kuna nguvu kubwa ya kimbingu itakayoenda kukusaidia kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.